Ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Suleiman Hamid bin Suleiman bin Abdullah, Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, Mheshimiwa Sheikh Isa bin Uthman, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Naibu wa Jaji wa Mufti wa Zanzibar, na ndugu yangu Mheshimiwa Kaimu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid, Sheikh Uthman, masheikh wengine kiram na mabwana na mabibi mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimetakiwa kutoa salamu kwa niaba ya majaji na ndo nishatoa salamu hivi. Kwa hivyo sasa tena nitakuwa nikakaa kitako, nishamaliza. Lakini nitasema kitu kimoja tu, sitomsahau mama yangu Bi Aisha Sururu ambaye ni mwanamke pekee aliyesimama kidete kwa ajili ya Qur'ani. Ni jambo la kutiliwa nguvu sana na kuthibitishwa. Mabwana na mabibi, walimu na mashehe, Qur'ani ndiyo kila kitu na ndiyo kitu ambacho kwamba Mtume amesema Mwenyezi Mungu hakuna hata kitu kimoja anachokisikiliza zaidi kuliko Qur'an inaposomwa. Hapo ndo Mwenyezi Mungu anasikiliza. Kauli mbiu ni Qur'an na maadili, lakini napenda nizungumze pointi moja tu ambayo kila mmoja wetu aifikirie kwamba miaka 30 tulipoanza mashindano haya tulikuwa na washindani, ilikuwa hakuna hafidh al-Qur'an, hajapatikana juzu 2 3 na Sheikh Ishaq Mungu amrehemu, yakenda mpaka tukapata washindani watatu wa juzu 10, tukaenda wachezaji wakaenda wakawa wengi. Sasa tuna hufadh wengi sana. Kwa hiyo kila tunapokwenda mbele, maana yake ni kwamba Qur'ani inapata nguvu na watu wanahifadhi sana. Lakini bila aksi, Qur'ani inapata nguvu, mbona maadili yanazidi kuchafuka? Swali muhimu jiddan. Ilitakiwa Qur'ani ikihifadhiwe, kwa sababu Qur'ani ndio akhlaq, kama alivyosema Sheikh Walid na alivyosema Sheikh Abdullah, Qur'an ndio akhlaq, ndio kila kitu. Lakini mbona kila tunapohifadhi Qur'ani na tabia zinakuwa mbovu zaidi? Ni kwa sababu ya jambo moja tu ambalo tunalikosa katika hifadhi yetu, ni kuendana na tabia. Hifadhi iendane na tabia, yani papatikane na kitu kinachoitwa kwa Kiingereza implementation au implication, yani kuenda sambamba kati ya hifadhi na utekelezaji wa ile ulohifadhi. Na ndio maana Sayyidina Umar radhiallahu anhu alislimu akiwa na miaka 26, akakaa katika mji wa Makka. Hadithi ni hadithi ya Malik an Malik an Nafi'i an Abdullah bin Umar, anamwadithia babake. Kaslimu miaka 26, akahama Makka kuhamia Madina. Baada ya muda ikashuka Suratul Baqara, akaanza kuhifadhi Sayyidina Umar radhiallahu anhu Al-Baqara, akatumia miaka 12, sura moja akahifadhi Al-Baqara miaka 12. Sisi leo mtoto wa miaka 12 kashahifadhi msahafu mzima. Hapa ndo tupojua kwamba sisi tunahifadhi maneno, hatunahifadhi Qur'ani. Ndio maana imekuja kauli mbiu Qur'ani na maadili, mambo haya mawili yaende sambamba. Bila hivi tutatengeneza vijana tuwalishe Qur'an ndani yake, watembee na Qur'ani fuani, lakini maadili ni zero. Umar radhiallahu anhu kahifadhi akiwa na miaka zaidi ya 30, akimbilia 40 na Al-Baqara. Na siku aliyomaliza, anasema Abdullah mwanawe alichinja ngamia akafanya sherehe kwa sababu kahifadhi Suratul Baqara, sura moja tu, sura moja tu. Kwa hiyo kwa niaba ya majaji naomba mwe mnachukulia, kwa sababu Qur'an ni kitabu kigumu na sisi si wajuzi sana wa jambo hili, na kila inakuja katika Qur'an hapa alipo, ama ni mwalimu au ni mwanafunzi, Qur'an anaijua. Tunaposema tunafanya tahkim, tunajitahidi tu kuangalia nani kapita mbele zaidi na nani kapitwa, lakini mkamilifu ni Allah Jalla waala, ndio mwenye kujua hakika nani wa kwanza nani wa pili. Wallahu aalam wal afwa minkum.